Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya taarifa za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Naam, sio siri tena kwamba Rais William Ruto ameonekana kukerwa na hata kukasirishwa na wanasiasa waliochaguliwa na wanaowania viti mbalimbali kutoka eneo la Mlima Kenya kwa kile anachodai kwamba ni njama kuipindua serikali yake kwa kuandaa na kufadhili maandamano ya Gen Z ambayo hadi sasa amepelekea vifo vya vijana zaidi ya 100 tangu mwaka jana na uharibifu mkubwa wa mali wa mabilioni ya shilingi. Licha ya idadi kubwa ya mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya, eneo hilo lilionekana kuathirika pakubwa kutokana na maandamano wiki iliyopita, huku wakazi wakidai kwamba waliozua vurugu na kuharibu mali ya watu wasio wenyeji wa maeneo hayo, bali walisafirishwa kutoka maeneo mengine na kupewa ulinzi na serikali. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anavyoarifu, hofu ya Rais William Ruto ni kwamba huenda zaidi ya wapiga kura milioni 3.5 kutoka eneo la Mlima Kenya waliompigia kura mwaka 2022 wakakosa, hasa baada ya idadi kubwa yao kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza.
Kutoka kuporwa, kuchomwa kwa mali na siku mbili za mapigano kati ya polisi na waandamanaji ndiyo matukio yaliyoshuhudiwa katika kaunti zote 9 za eneo la Mlima Kenya wakati wa maadhimisho ya siku ya Sabasaba ambayo pia iliacha vifo na majeruhi ya kudumu kwa baadhi ya waandamanaji. Linalokera zaidi ni kwamba wakati wa maandamano ya siku ya Sabasaba, kaunti kuu zote za Mlima Kenya ziliathirika sana ikilinganishwa na maeneo mengine ambayo uharibifu na uparaji wa mali haukushuhudiwa. Na sasa Rais William Ruto anajua pa kunyoshea kidole cha lawama. Mambo ni telezi katika eneo la Mlima Kenya na so maarufu wa Rais William Ruto katika eneo ambalo lilimpigia kura kwa wingi mwaka 2022 na kupata zaidi ya kura milioni 2.9 ikilinganishwa na mpinzani wake wa karibu ambaye kwa sasa amekuwa rafikie wa kisiasa Raila Odinga ambaye alipata kura chini ya milioni 1 katika eneo hilo licha ya kuungwa mkono na rais wa nne wa taifa hili Uhuru Kenyatta.
Sijui kama tunaelewana, my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena.
Rais William Ruto aliyepoteza umaarufu wake katika eneo la Mlima Kenya ikilinganishwa na mwaka 2022 na haswa tangu kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, anaamini kuwa kuna wanasiasa kutoka eneo hilo la Mlima Kenya ambao wamejitolea kumchafulia jina na kuharibu utawala wake.
Unajua wananiambia, oh, sijui nini, oh, sijui Moi, oh, sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya. Vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta. Na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki. Na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Hiyo ni upuzi.
Hata hivyo, wanasiasa wa Mlima Kenya wanafikiri vinginevyo.
He said that he never saw demonstrations against Kibaki. He never saw demonstrations against Uhuru. So this issue of a tribal card, he is the one playing it because he mentions the presidents who came from the mountain under the same sentence. You can actually see he's the one pushing this tribal card.
It is clear history is repeating itself, and the architect William Ruto is back on the deck. He is hell-bent to finish his unfinished business with the people of Mount Kenya.
Na mwanze kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities.
Kwa mfano, huko mjini Murang'a ambapo uporaji mkubwa na uharibifu wa mali ulishuhudiwa, wananchi wanadai kuwa wengi waliozua vurugu sio watu ambao wanajulikana na wenyeji.
Hakuna vinya watu wanaweza toka huko juu, wenye walikuja huku kuandamana si watu wa hapa, si wakaaji wa hapa. Walikuja na wakaanza kufanya maneno.
Tuko na information walimwagwa na basi 6, vijana kama 300.
Wenye wanalipa watu wakuje wachukue vitu za wenyewe. Kaa tumekuchagua, kama hatujakuchagua, Hiyo ni kitu baya sana. Juu wewe mtoto wako ako kwa nyumba na umemwacha kwa nyumba, unakuja unachukua watoto wa wenyewe unawalipa wakuje waandamane.
As opposed to the Azimio Maandamano, this Gen Z Maandamano, the target is now the Mount Kenya community. You have seen the businesses that have been attacked are those for people who come from the mountain.
Ajabu ni kuwa katika utawala wa Rais William Ruto, wengi wa viongozi wakuu wametoka katika eneo la Mlima Kenya. Kwa mfano, katika baraza lake la mawaziri, kati ya makatibu 21 wa baraza la mawaziri, 8 wanatoka eneo la Mlima Kenya, akiwa pamoja na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ambaye mizizi yake ni kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, pamoja na katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau anayetoka kaunti ya Laikipia. Hii licha ya idadi ya makatibu wakuu na mabalozi wakuu kutoka eneo hilo. Hata hivyo, wananchi wanahisi kuwa kuna jaribio la kuvuruga amani katika eneo la Mlima Kenya kwa maksudi na serikali ili kuwagawanya wenyeji kwa misingi ya vurugu.
Hakuna vinya watu wanaweza toka huko juu, wenye walikuja huku kuandamana si watu wa hapa, si wakaaji wa hapa. Walikuja na wakaanza kufanya maneno.
Tuko na information walimwagwa na basi sita, vijana kama 300.
Wenye wanalipa watu wakuje wachukue vitu za wenyewe. Kaa tumekuchagua, kama hatujakuchagua, hiyo ni kitu baya sana. Juu wewe mtoto wako ako kwa nyumba na umemwacha kwa nyumba, unakuja unachukua watoto wa wenyewe unawalipa wakuje waandamane.
As opposed to the Azimio Maandamano, this Gen Z Maandamano, the target is now the Mount Kenya community. You have seen the businesses that have been attacked are those for people who come from the mountain.
Yote 9 10 ni je, Rais Ruto atapata kura kama zile alizozoa katika eneo la Mlima Kenya ifikapo mwaka wa 2027 atakapokuwa akitafuta kupata awamu yake ya pili?
Upuzi yenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga mbili.
One term is a constitutional thing. If you are sending Ruto after his one term, he has nothing to be fearful about. You are actually assuring him that he has enough time to plan against you. And I would rather we go back to factory setting and we are saying Ruto must go.
Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Naam, tuachane na masuala ya siasa.